Mwandagasi,
Mwalimu wa neno la Mungu, mwalimu wa neno la Mungu.
mimi nipo.
Ndiyo.
Amani amani kama mbinguni kama asemavyo Santiago.
Huku tuliko sisi ni amani kama huko mbinguni, lakini kule kwa wenzetu amani imetoweka.
Eh, eh,
Mwaka sasa, mwaka wa pili sasa hakuna amani hata kidogo.
eh,
Na pia kule kwa wenzetu kule Waarabu wameungana wanamnyoosha Myahudi.
mhm.
Waarabu wameungana wanamnyoosha Myahudi kwa kilembe. Mimi sijui Wakristo na au wameacha kuiombea Israeli.
Labda maombi sijajua kwa nini hayafiki.
Kwa nini maombi hayafiki? Na Mwakilembe, kingine ni kwamba wanasema ule mfumo wa ulinzi ule wa Iron Dome ule ndio wanasema mfumo wa ulinzi bora dunia, ndio ni mfumo wa ulinzi bora duniani, tunakubaliana wote.
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Mimi mwenyewe nakubali kabisa kwamba ule mfumo wa Iron Dome ni moja ya mifumo bora kabisa duniani ambayo katika ulimwengu wa sasa.
Mhm. Mm.
Umeona kuna mfumo huo wa Iron Dome Myahudi, kuna mfumo huo wa Urusi S_300, 400, 500. Kuna Patriots Marekani, kuna THAAD, kuna NASAMS, kuna ATACMS, kuna haya masima Storm Shadow mengine haya ya kipuuzi tu haya kutoka Uingereza, ya kipuuzi tu. Kwa sababu wewe Uingereza tambulia kama mzuri. Yaani Uingereza yani anatoa ile mifumo ya zamani ambayo sijui kama hata inaenda, unajua Mwakilembe, sijui kama hata itafanya kazi vizuri.
Yeah. Mhm.
Kwa sababu mimi si Storm Shadow ni mifumo ambayo ya ovyo ya iliyopita, mifumo ambayo ipo on training. Wewe uzungumzie S_500 ndio unaoongoza duniani, huo ni Mrusi.
Mhm.
Umeona? Ama juzi hapa, juzi kipindi tarehe 9, kipindi Urusi wanasherehekea sikukuu ya kumuondoa madarakani Adolf Alois Hitler, ambapo Urusi kwa jumla alipoteza majeshi milioni 25, lakini Urusi ndio aliyechangia kwa asilimia 85 kushinda vita vile vya kumuondoa Adolf Alois Hitler madarakani.
Mm.
Benito Mussolini, mafashisti hawa ya Marekani wao hawasherehekea hii sherehe, lakini Urusi anasherehekea. Unaambiwa Zelensky alitumia siku hiyo akiamini ya kwamba Urusi wamelala, akiamini ya kwamba Urusi wapo kwenye masherehe.
Eh.
Kwa hiyo anatumia siku hiyo, alituma makombora ya kufa mtu. Tuma makombora kuelekea Moscow, Mwakilembe, kuelekea Moscow. Kwa tunaposema kwamba Zelensky amepewa aina 600 ya aina 600 ya silaha duniani, nyingi sana.
Mhm. Mhm.
Kwa hata unapoona baadhi ya vijiji vinashambuliwa, na sasa hivi Zelensky anapiga sana miji ya Urusi.
Eh.
Anashambulia gaidi Zelensky anashambulia.
Mm.
Sasa Urusi wakapangua wakamwambia wewe nenda kakojoe afu ulale. Kakojoe afu ulale. Sema sasa safari hii hamna moto, utauona vizuri Zelensky kama safari hii miezi ambayo tumebakiza.
Eh. Eh.
Miezi ambayo tumebakiza Mwakilembe ni miezi migumu sana kwa Zelensky.
Eh.
Na siku kwa Zelensky ni miezi migumu sana kwa dunia.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia wewe, ndio maana tumesema wazi kwamba mwanzoni tukasema kwamba vita vina malengo.
Mhm. Mm.
Malengo mengi sana vita.
Mhm.
Vina malengo mengi sana. Tukasema lengo la kwanza la vita pamoja na kupunguza idadi ya watu duniani.
Mm.
Tukasema lengo la pili, ni kubadilisha mfumo wa dunia, yani kubadilisha mfumo au kuendeleza mfumo ule ule uliokuwepo. Ndio mambo haya mnasema ni
New World Order.
world order.
Mm.
Tukasema lengo la tatu, vile vile lengo la tatu ni kusambaza magonjwa pia vile vile. Lengo la tatu.
Mhm.
Lengo la nne ni mambo ya kiuchumi, mambo ya nini ya kiuchumi, economic interest, economic motives.
Mm.
Tukasema lengo la tano ni kufanyia majaribio, kufanya majaribio ya silaha zao wao.
Mm.
Yaani pale Ukraine pale wanafanyia majaribio. Sasa wewe jiulize Mwakilembe, kama zimepelekwa silaha zaidi aina ya 600, aina 600 ya silaha ziko pale nchini Ukraine. Maana ni kwamba silaha zingine ni kwenda kufanyia majaribio, kupima uwezo.
Mhm. Mm.
Lakini nasikia Marekani amegoma kupeleka, kuna mtambo bado hujafika nchini Ukraine, ana hofu usije ukaangukia kwenye mikono ya Urusi.
Yeah. Mm.
Anasema ni hatari sana, hatari na nusu.
Mhm.
Hatari na nusu kama mifumo kama Patriots itakuja kuangukia Kwenye mikono ya Urusi kama ilivyo mifumo ya HIMARS na vifaru vya Abrams ambao vinapelekwa nchini Ukraine.
Mm.
Mwakilembe, kuna baadhi ya package, baadhi ya vifaa wameviondoa.
Mhm. Okay.
Marekani kwenye vile vifaa wamevikagua, vile vifaa muhimu muhimu, wameviondoa, naogopa vifaa vile visije vikaangukia kwenye mikono ya Urusi, itakuwa ni balaa. Umeona? Kwa hiyo Mwakilembe ni uwanja wa majaribio pia, kama unavyoona mifumo huo mfumo wa Urusi, hizo ndege hayo mabomu hayo masafa marefu, supersonic speed, supersonic speed Mwakilembe, taifa la kwanza kabisa kutambulisha nadhani ilikuwa ni Korea Kaskazini na Urusi.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Hawa ndio wa kwanza kutambulisha supersonic speed weapons, supersonic missiles, mifumo yani makombora ya masafa marefu, yani ambayo yanakimbia zaidi ya mara 4 au mara ngapi au mara 5 ya nini ya speed ya nini, speed ya sauti.
Mm. Mm. Ya sauti. Sauti. Mm.
Umeona? Na liko moja hilo wanaliita, nimesahau jina lake. No, nitakumbuka. Saturn 1.
Eh.
Kuna Saturn 1, kuna Saturn 2, alafu kuna Sarmat 1, kuna Sarmat 2, kuna Sarmat 4, 5, 6 mpaka 10.
Mhm. Mm.
Yale masarmat yale Mwakilembe, yale ni kilomita 28,000
Hey. Kilomita kilomita elfu
kwa lisali moja. Yale ni maalum kwa ajili ya kutungulia masatellite haya, ndege ambazo ziko mbali, yaani kilomita 28,000.
eh. Mhm.
Ndio tunataka ndio tunaita ICBM.
Mm.
ICBM, Intercontinental Missiles.
Mhm.
Inavuka bara moja kwenda bara, yaani mkalishia linavuka Afrika nenda si wapi huko. Kilomita sasa hizi ambazo Urusi anatumia hizi ambazo zikapiga na yale Mwakilembe yale yanashusha na yanaweza pia yakavalishwa vichwa vya nuclear.
Eh. Mhm.
Yaani inaweza kavishwa vichwa vya mabomu ya kawaida, alafu inaweza kavishwa pia vichwa vya mabomu ya nuclear.
Eh.
Ndio sifa zake hizo, na mabomu ya kimkakati au mabomu ya hydrogen au chemical weapons.
Mhm.
Sasa haya ambayo yamepigwa hapo Ukraine, hayo yale ambayo yamevalishwa mabomu ya kawaida,
Mm.
sio nuclear, sio chemical, sio mabomu ya kawaida.
Mhm.
Umeona? Yale likipigwa gorofa chini, kipigwa gorofa chini, kipigwa gorofa chini, au inatenganisha gorofa, au inapita katikati ya gorofa, inaenda kutoa sehemu upande wa pili.
Eh.
Sasa hakuna mfumo wa ulinzi duniani mpaka sasa ambao unaweza ukazuia yale makombora.
Yeah.
Kwa hiyo kutoka pale Moscow kwenda Ukraine karibu, nikiondoka pale kwa spidi ya kilomita kwa spidi ya kilomita 6,000 kwa lisali moja, hakuna mfumo unaweza kufanya ukatungua yale makombora.
Mhm.
Japo juzi nilisikia kuna makombora ya supersonic speed yametunguliwa Ukraine, hivi na hivi na hivi. Ni uongo mtupu.
Na,
Taarifa za magharibi za uongo. Hakuna mwandishi wa habari wa BBC yuko Ukraine frontline.
eh.
Hakuna mwandishi wa habari wa Al Jazeera yuko Ukraine frontline. Hakuna mwandishi yoyote wa kimataifa ambaye yuko nchini Ukraine kwenye frontline uwanja kabisa, hakuna. Wengi wanachukua chukua pembeni huko, chukua pembeni huko, ni waongo.
Na ni kweli kwa sababu hawa CNN wenyewe wanatangaza, wanasema America confirms it is impossible to intercept Russian hypersonic missiles. Yaani hiyo comes out ambayo unayosema ina spidi mara 5 ya sauti, yaani sauti zinavyoweza kwenda yenyewe ina spidi mara 5.
Unaona sasa.
Na huyu kuna huyu defense secretary wa Marekani anaitwa Lloyd Austin alikuwa anashangaa CBS wanawezaje kwanza kujadili bomu la huko nini huko Urusi. Yeye mwenyewe akawa anawashangaa kwa sababu Marekani wanasema wao wenyewe wamekiri mifumo yao ya ulinzi haiwezi kunini, haiwezi kuzuia hilo bomu kwa sababu, na wanasema yule controller anaweza akalituma, alafu wakati limetumwa kwenye target anaweza akalicontrol akalipeleka kwenye target nyingine. Ndio hiyo sasa wasema Marekani anahofia kwa sababu lina spidi kuliko kawaida. Yaani kipindi mfumo wa ulinzi huu wa Marekani uanze kunini, uanze kuwaza yaani lenyewe lishapita tayari.
Sasa mpaka waanze kusensi wawasiliane na satellite, warudishe feedback duniani.
Eh, eh,
Na sasa wao mpaka muda huo naye kusubiri kwanza.
eh.
Ile mifumo ile mifumo ya ulinzi, labda Marekani aje na mfumo mwingine mpya.
Mm.
Naambiwa sasa hivi makampuni makubwa Marekani mengi yote makubwa ya kutengeneza silaha yote yamekusanywa, yanaunda silaha nchini Marekani. Wako busy sana nchini Marekani sasa hivi.
Mm.
Wako busy sana. Na Mchina yuko busy sana kununua madini ya uranium, na baadhi ya madini mengine yuko busy kutengeneza, kuunda, kuongeza idadi ya mabomu ya nuclear.
Eh, eh,
Kwa sababu wanao 400 peke yake. Ni aibu kwamba taifa kubwa kama China mpaka sasa hivi 2023, 2024 ana mabomu, ana nuclear 400 tu duniani. Ni aibu sana.
eh, eh.
Kwa hiyo sasa hivi ananunua kwa wingi sana madini ya uranium kutoka Urusi, kutoka Korea Kaskazini, na mafuta pia ya uranium ananunua kwa wingi sana ili aweze na juzi hapa tumeona kwenye vyombo vya habari kwamba tayari Mchina ameonyesha kinu cha nuclear.
Mhm.
Vinu vipya vya nuclear vinajengwa, vinu vipya vinajengwa vya nuclear nchini China.
Eh.
Kwa hiyo Mwakilembe, ulimwengu ni uwanja wa vita, na safari hii nchi isipojiandaa vizuri, mimi nashangaa huku Bongo tuko busy na mambo ya COVID na nini, wabunge sio COVID, si yaani bado tupo, yaani bado tupo kwenye siasa zile zile ambazo kiongozi mmoja nataka nimkumbuke alisema kwamba siasa uchwara.
Mm. Mm.
Siasa uchwara, sio Tundu Lissu, sio Lissu. Yupo kiongozi mmoja ndio alisema kwamba nimeachana na siasa uchwara. Sasa ni mfanyabiashara amehamishia pesa Kenya.
Mhm.
Nani ule ana gesi inaitwa Taifa, si Taifa hizi. Nani Mwakilembe unaita?
Ah, anaitwa si Muhindi yule, Muhindi si Mwarabu.
Ni tutamkumbuka baadaye. Sasa wewe sasa hivi dunia inapoenda kwa spidi, bado huku kwetu sisi Mwakilembe vijana wa Msoga tunajadili ujinga.
Eh. Mm. Nimemkumbuka bwana. Eh, anaitwa Rostam Azizi.
Rostam Aziz, kipindi Rostam Aziz anaondoka, nakumbuka vizuri sana, nadhani 2014 15, kipindi anaondoka alisema naachana na siasa uchwara,
Mm. Mm. Eh. Mhm.
siasa uchwara. Amejikita nini kwenye biashara. Sasa wewe Bongo Mwakilembe, Afrika kwa ujumla, mambo ni yale yale, lakini ukiangalia sasa hivi wenzetu wana mipango ya tisha, mipango ya tisha.
Mm.
Mchina anataka mpaka ifikapo 2030 au tayari ana 1,000 in cash, ana 1,000 mabomu ya nyuklia au inayo 1,000.
Mm. Mm.
Mwakilembe, sijajua wanaunda mabomu ya nyuklia nani hawa watu. Ipo siku ya mabomu yao yote watatuletea huko Afrika, mimi nakwambia ipo siku, sababu sio wanamuundia nani ipo siku hawa mabomu yao haya yote haya watatuletea huko Afrika.
Kweli. Mhm.
Au ipo siku ya mabomu wanakuja kuwatumia kwa watu wao wenyewe, yaani wao wenyewe watatumia wao wenyewe.
Mhm. Mhm.
Ipo siku, sababu wewe mabomu ya nini? Sasa hivi kila mtu anapiga kivyake. Ule mkataba wa New Start sina nini umeshavunjwa, sheria za Umoja wa Mataifa za silaha angamizi zimeshavunjwa. Yaani sasa hivi kila kitu kimevunjwa, tunaenda kuanza moja katika kila kitu.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, hizo silaha ni kweli, na zipo zingine zinakimbia kilomita 4,000, 6,000, 12,000, 15,000 mpaka 28,000 supersonic speed.
Mm.
Na mbeleni kidogo wanakuja na high supersonic speed. Sasa hivi tuna supersonic speed, ila no sooner no later kuja na high supersonic speed. Wa kwanza duniani alikuwa Mkorea, ndo anayo hayo, Mrusi anayo hayo, nadhani alifuata Mchina akafuata Marekani.
Mhm. Mhm.
Ni mataifa kama duniani manne matano, lakini naona na Irani wana pia mwaka huu wamefanya majaribio Irani, na Irani Mwakilembe wana mpaka drones za supersonic speed,
Mhm. Eh. Mhm. Eh.
drones zipo, na Urusi anazo drones za supersonic speed. Umeona? Kwa Mwakilembe mambo ni magumu, na ndio maana Zelensky ana wasiwasi. Zelensky ana wasiwasi Zelensky sana, ndio amepokea msaada yote, lakini moyoni amesema mwenyewe kwamba na wasiwasi, hatuwezi kuingia ovyo ovyo.
Mhm. Mm.
Nadhani tunahitaji muda zaidi wa kujipanga, hatuwezi kuingia ovyo ovyo kwa sababu Urusi amejipanga zaidi.
Mm.
Tunaogopa kupoteza Wanajeshi wetu.
Mhm.
Zelensky mwenyewe ana wasiwasi, mbali na kwamba kapewa aina 600 ya silaha, yeye mwenyewe pia hajiamini sana, kwa sababu katika vita pia usijiamini sana, usijiamini sana.
Mm.
Ndio maana hata kuropokaropoka amepunguza, kwa sababu hatujui maana anaongelea kwenye mandaki, maana anaongelea chumbani, maana anaongelea wapi, maana anaongelea sika jificha wapi. Amepunguza huyo mwenyewe, sasa anatafutwa. Mvua ya mabomu inayotoa pale nchini Ukraine, rais asipokuwa makini, anytime nasikia tu kwamba ule wimbo naimbaje, ule wimbo wa nani Mkelembe,
Mm. Simbali.
Palapanda Italia pala, yani Zelensky asipokuwa makini utasikia tu Palapanda Italia, watu wanamuimbia hapo, wanamzika.
Mm.
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo,
Eh.
mengine ni mengineyo.
Mhm.
Ya kuku ni mengi, ya Urusi ni makombora na mabomu.
Mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Haya, asante sana.
Aya.
Haya.